Hofu inazidi kutanda miongoni mwa wakazi maeneo ya bunge ya Budalangi na Funyula katika kaunti ya Busia kufuatia ongezeko la visa vya watu kuzama na kuangamia kwenye vidimbwi vya maji. Kisa cha hivi karibuni zaidi ni kile cha mwanafunzi wa kidato cha tatu anayesemekana kuaga dunia baada ya kuzama majini alipokuwa akiogelea katika kidimbwi kimoja katika kijiji cha Nayayo, eneo bunge la Funyula. Mwenda zake Nelson Okumu anaripotiwa kuaga muda mchache alipojipata kidimbwini kuogelea baada ya kufukuzwa shuleni ili aende anyoe nywele. Kulingana na naibu chifu wa kata ya Rumbie, Wenceslaus Ochara, amethibitisha tukio hilo akisema juhudi za kuopoa mwili bado zinaendelea.
Watoto vile nimewahoji wameniambia wamekuwa shuleni na wakatumwa nyumbani kwenda kunyoa nywele. Sasa wakati huo ndio wakapita kwa hiyo mto, kwa hiyo damu, sio mto, ni damu tu yenye imechimbwa. Wakasema wacha waogolee ndio warudi shuleni. Alikuwa na wenzake, wenzake walijaribu vile wanaweza msaidia na wakashindwa, wakapotelea kwa maji. Kwa hivyo kwa wakati huu kuna process ya kutafuta mwili ili waweze kutoa mwili.
Tunaipa pole zetu familia hiyo ya Nelson ambaye alizama kwenye kidimbwi hicho.